Salamu kutoka Kivukoni, Dar es Salaam. Hii ni habari kuu ya Daily News Digital. Hii leo tunaenda kuangazia fursa zilizotangazwa na serikali ya awamu ya sita kwa wanafunzi takriban 480,000 waliofaulu mitihani yao ya kidato cha 4 mwaka 2023. Takriban tahsusi 65 zimetangazwa ama zimetajwa na serikali kwamba wanafunzi wanapata fursa ya kuchagua nini hasa wasome wakati wanaelekea katika mafunzo ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Huyu hapa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, anaeleza.
Kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023 kuhusu fursa ya kubadilisha machaguo ya taasisi ya kidato cha 5 na kozi za vyuo vya ualimu, vyuo vya kati na elimu ya ufundi kwenye mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha 5 na vyuo, ikiwa ni maandalizi ya awali ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga kidato cha 5 na vyuo vya serikali kwa mwaka 2024. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu walioupata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu ya uchaguzi za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni. Aidha, napenda mtambue kuwa mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu kwa kidato cha 5 yameanza kutekelezwa, ambapo utekelezaji huo umehusisha uanzishaji wa taasisi mpya 49 kutoka 16 zilizokuwepo awali hadi kufikia taasisi 65. Taasisi hizo mpya zitakazoanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2024 zipo katika makundi 7, ambayo ni taasisi ya sayansi ya jamii, taasisi za lugha, taasisi za masomo ya biashara, taasisi za sayansi, taasisi za michezo, taasisi za sanaa na taasisi za elimu ya dini.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Mara baada ya kauli hiyo ya waziri, swali likawa ni je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha taasisi hizi 60 za tano zinakidhi na idadi ya walimu waliopo?
Tayari wenzetu wa Wizara ya Elimu, lakini pia sisi wizara yetu ya TAMISEMI inayohusika moja kwa moja na elimu msingi na elimu sekondari, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunayo fedha ya kutosha kuhakikisha kwamba tunawapata walimu wa kutosha, lakini pia ipo misingi ambayo tumekwisha jiwekea ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutupa kibali cha ajira zaidi ya walimu 10,300. Tutawaingiza kwenye ajira kipindi hiki ili kwenda kutibu tatizo hili ambalo tunaamini kwa idadi hii ya walimu ambao tunaenda kuwaongeza, lakini kwa mifumo ya kidijitali ambayo tunaendelea nayo, ufundishwaji tunauita wa moja kwa moja, kitaalam tunahitaji smart classroom ambayo tumekwisha anza kutumia katika baadhi ya shule zetu ikiwa ni pamoja pale Kibaha na baadhi ya shule nyingine. Lakini serikali tunajipanga vyema kuhakikisha kwamba mfumo huu wa smart classroom unakwenda nchi nzima. Kwa hiyo tumekwisha waelekeza watendaji katika halmashauri zetu, wakurugenzi wa halmashauri kutenga bajeti kuhakikisha kwamba eneo hili la smart classroom linaunganishwa katika maeneo yao, watenge bajeti katika mwaka huu wa fedha ili kila halmashauri kuhakikisha kwamba wanaanza mchakato wa matumizi ya smart classroom katika maeneo yao. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikawafikiria Watanzania, ikawafikiria watoto wa Kitanzania, ikaja na utaratibu ambao utawawezesha vijana wa Tanzania wanapohitimu masomo yao wawe na uwezo wa kujiajiri wao wenyewe na wasihangaike Pengine katika kutafuta kazi mbalimbali za kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo mfumo huu utawawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kujiajiri wenyewe, na tumetoa fursa hii kwa sababu tunaamini wapo vijana ambao pengine wangetamani kujiunga na taasisi fulani, kozi fulani, lakini kwa sababu matokeo yalikuwa hayajatoka, sasa tunatoa fursa kwa vijana wale ambao walifanya vizuri katika eneo fulani, waangalie, watumie mwanya huu wao kwa kushauriana na wazazi, kushauriana na walezi, ili kuweza kuchagua taasisi ambazo zitawafanya wasome wakiwa na furaha kwa masomo ambayo wameyachagua na wanayapenda wao wenyewe. Kwa hiyo fursa hii serikali imetoa ili kuwawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kuchagua kile ambacho wanaamini wanakiweza kukifanya. Na eneo hili hatujaanzia tu kidato cha tano. Kwa sasa tumeanza msingi kuujenga hata kwa vijana wanaokwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa watakuwa na msingi wa kuwaandaa. Na haya ndio ambayo mataifa yote duniani wanafanya. Sisi Tanzania tulichelewa sana, na tunaona wakati ni sasa kuwasaidia watoto wa Kitanzania ili wanapomaliza masomo yao waweze kujiajiri wao wenyewe.
Naam, huu ni mwendelezo tu wa kishindo cha serikali ya awamu ya sita. Itakumbukwa hivi sasa wanafunzi wa kidato cha tano hawalipi kiasi chochote zaidi ya michango ya kawaida. Kwa hiyo ni bure kusoma kidato cha tano na cha sita. Hii ni jitihada ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha mtoto wa Tanzania anasoma na kupata elimu bora kabisa. Mimi ni Ismail Kawambo na hii ni Daily News Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo_TZ, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.